Huyu mbona amepokea mifuko 1678?
Kwangu mimi nilipoanzia
Kwa Mheshimiwa RC aliyepita alimwasaini huyu
tarehe 17.
kuanza kufuatilia kuanzia hapo, nafikiri ndo alianza ku manage kuanzia hapo 1678.
Kwani ina maana mara ya kwanza mlikuwa mwasaini hii kuweza kupokea na kutoa?
Mara ya kwanza alikuwa anapokea ambaye ndio storekeeper. Baadaye akasema kwamba inabidi hawepo na mtu wa account kwa 2460.
Masaa mlileta mifuko mingapi? Ambazo ni sana tani ngapi?
Zile ilikuwa ni lori, zilikuwa ni lori nne, ila moja ilikuwa ina 60 zaidi, ilikuwa ni lori nne zenye 600 600 mifuko hapo.
600 ni tani 30.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa 600 600, ila moja ilikuwa ina 660.
Ukikuta ina 660, maana yake inakuwa tani 33.
Yes.
Kwa hiyo zilikuwa lori nne, maana yake tani 30 mara 3 plus 6.
Mara nne.
Tani 90.
6.
Lakini pia kuna sheria vizuri tu ambayo inaweza kukuelekeza wewe kununua direct kutoka kiwandani,
Naam. Ndio.
na hasa kwenye ujenzi mkubwa. Nafikiri unafahamu hilo.
Yeah.
Kuna mtu wa local government hapo?
Local government. Yeah, na mimi ni local government.
Sheria inasemaje?
Unaweza ukanunua direct from manufacturer in case ya manunuzi yakiwa ni makubwa.
Na hayo mnaonaje, ni madogo?
Na hii of course ni manunuzi makubwa, lakini hata kwa ile hatua ya mwanzo kabisa huo mfuko ilikuwa ni 19,500.
Mmekoti kwa shilingi ngapi mfuko? Ambao ni sawa tu na mtu mwingine anapouziwa.
Mwanzo. Kwa hao maduka ya mengine ya pembeni kwa nishika.
Yani kwa yule yule.
Naam.
Hata mimi nikienda kwa pale pale Mwanza Huduma, bei ni ile ile.
Yes.
Ratio ngapi hii? 32 au 42?
Hii ni 42.5.
42.5.
Yes.
Na ukienda aina zingine kuna 42.5 N
Yes. Na yes.
na R. Nadhani hawa hawana N, hawa hawana, hawa ni N, si ndio? Hawana rapid.
Tunajua ni plus, tunaona kama plus na N au R.
R rapid.
Hii ni plus.
That means normal.
Normal. Yes.
Kwenye rapid maana yake tena kunakuwa kuna kitu kingine. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba kwenye bei tunachokiangalia sisi ni kwamba mtu wa kawaida pale Mwanza Huduma anaweza kanunua kwa jumla kwa shingapi, lakini hata wewe mwenyewe sasa hivi ukichukua kwa mfano Wazo Hill au kiwandani au ukachukua Tanga au ukachukua wapi, je, unaweza ukauziwa shingapi? Ni ujenzi ambao unakadiriwa kutumia tani ngapi za simenti au mifuko mingapi ya simenti?
Kuanzia mwanzo kabisa hata wakati wa msingi tulitaka tuagize moja kwa moja Dangote, lakini kukawa na changamoto sana ya muda, akatusaidia na Mheshimiwa RC wa huyo ambaye ameishia kwenda Arusha, alitusaidia sana pale kwenye communication. Ikafikia hatua fulani ikabidi ya rule out, akasema bwana, sasa hatuwezi tukaendelea kusubiri kule wakati jengo lina nini. Kwa hiyo akasema kwamba ni vema tukiangalia.
Kwa nini mliruka Dangote wakati kuna Wazo Hill hapo? Kuna viwanda viko Tanga, kuna viwanda viko Dar es Salaam.
Mwanzo alikuwa anaangalia hivyo kwa sababu halmashauri ya jiji kwa mfano kuna kiwanda cha matofali, sisi tulikuwa tunachukua moja kwa moja Dangote. Kwa hiyo na yeye wazo mwanzoni kabisa ilikuwa ni 17,000 na mia na point kadhaa ambayo iliyokuwepo kabla ya kupanda ile wakati kipindi ambacho tunaanza jengo, na huku ilikuwa ni kama 18 vyo.
Kwa shilingi ngapi? Ukifanya comparative analysis na viwanda vingine, ukifanya comparative analysis na viwanda vingine vya hapa karibu na supplier uzuri mnaweza mkacheza naye, yani kama benki unavyoweza kushusha riba, kwa sababu supplier yeye anakuwa na bonus kwenye kila mfuko mmoja pale kiwandani.
Ndio.
Umeelewa mpaka hapo? Na ndio maana yeye anaweza akakuuzia hata kwa bei aliyofikishia pale, akiamini kwamba ukichukua mingi atakwenda kupata ile 300 300 pale kiwandani.
Ndio.
Nafahamu huwa kuna 300 300 pale kiwandani. Kwenye kila kiwanda huwa anajua kwa mfuko mmoja anapata shilingi ngapi wale ma agents wakubwa, wale suppliers wakubwa. Kwa hiyo wakati fulani pia mnamuomba pia anaweza hata akashuka kwenye bei zake. Umeelewa?
Yeah.